Miaka mingi ya future, Adam na Jack wanaruka kwenda kwenye sayari iitwayo Antares, ambayo inasemekana kulikuwa na koloni la binadamu lililokuwa laishi huko miaka 900 iliyopita, lakini hawakuwahi kuwasiliana tena na dunia. Kwa sasa hali ya dunia ni mbaya, hivyo Adam na Jack ndio tumaini la mwisho la binadamu, kwani wanaenda kuangalia kama sayari hiyo watu wanaweza kuishi. Wanapokaribia kwenye sayari hiyo, mawasiliano na duniani yanakatika kabisa, hivyo wanaamua kutua na kuchunguza, lakini ghafla mvuto wa ajabu wa kwenye sayari unaanza kutikisa ndege yao na mfumo wote unaharibika kutokana na mionzi mikali iliyokuwa hapo. Hivyo wanalazimika kuendesha chombo kwa mikono kama madereva wa kawaida, lakini chombo hicho kilikuwa tayari kimesha feli system kutokana na hali ya hewa ya eneo hilo, hivyo kinakosa mwelekeo na kinaanguka chini. Wanapata ajali mbaya. Kwa bahati nzuri wanaishi, ingawa Jack alikuwa amejeruhiwa vibaya sana begani na ndege yao ilikuwa imeharibika kabisa. Ina maana hapo hakuna kurudi nyumbani. Adamu anamsaidia Jack kutoka kwenye ndege na wanagundua wapo kwenye jangwa kubwa, na wanapoangalia angani wanaona kuna miezi miwili. Adamu akiwa anaendelea kumtibu rafiki yake, wanasikia mbwa anabweka na Adamu anaenda kuchunguza na anakutana na kijana mmoja mdogo anaitwa Will akiwa na mbwa pamoja na kisu. Will anasema kuna viumbe hatari ambavyo vinaitwa snakeheads. Viumbe hawa wanabadilika na kuwa wanawake. Kisha anaanza kukimbia. Anafika mbele, anashangaa amezingirwa na wale wanawake ambao wanaitwa snakeheads. Wanamkamata na kuondoka naye. Anakuwa ameacha kisu tu pale. Adamu anafika eneo lile na anakutana na kile kisu na anakiokota. Adamu akiendelea kutafuta, anaona kuna hekalu kubwa mbele yake na anaamua kuingia ndani ya hekalu hilo. Anaingia ndani na kukuta kundi kubwa la wanawake wakiwa wanaimba neno Sumuru Sumuru, na mara hiyo anatokea malkia ambaye ndo anaitwa Malkia Sumuru akiwa na kuhani wake. Wanatangaza ya kwamba leo ni siku ya kufanya tambiko, kwani wamepata mtoto mdogo ambaye wana uwezo wa kumtoa sadaka. Lakini ghafla askari mmoja aitwaye Dove anapiga kelele, kumbe huyu Will ambaye ndo mtoto anayetaka kutolewa sadaka ni mdogo wake. Anaingia kwa hasira kali na kuanza kupigana, akionyesha uwezo mkubwa wa mapigano. Ndani ya muda mfupi anawashinda askari wengi na kumtupa mmoja kwenye shimo ili nyoka yule amle badala ya Will. Nyoka anamla na anaamua kuondoka. Wanajeshi wengine wanaamua kumzingira Dove na kuhani anawashutumu kwa kuvuruga ibada, lakini Malkia Sumuru anawakumbusha sheria ya kwamba mwanaume akiua adhabu yake ni kifo, lakini mwanamke akiua anapewa msamaha. Wanawake wengine wanakataa maamuzi hayo, lakini wakiwa hapo, kumbuka Adam na yeye alikuwa anachungulia pale. Ghafla simu yake ya mkononi inaingiza message na inatoa sauti ambayo inafanya kila mtu ageuke na kuanza kumtazama. Wanajeshi wanaamriwa wamkamate na Adam anaamua kupiga risasi juu ili kusababisha vurugu na yeye aamua kutoroka. Dove naye anatumia nafasi hiyo kumtorosha mdogo wake Will, huku wanajeshi wa yule kuhani wakimfuata Adam pamoja na Will. Hapa naomba mfahamu kitu kimoja, huyu malkia ana wanajeshi wake yeye kama yeye, lakini huyu kuhani ambaye ni kiongozi wa mambo ya kimila na kidini, mambo ya matambiko, na yeye pia ana wanajeshi wake ambaye hawa wanajeshi ndo hawa wanawake ambaye wanaweza kubadilika wakawa nyoka na muda mwingine wanarudi kuwa kama wanawake wa kawaida. Baada ya makimbizo marefu, Will na Adam wakiwa wanakimbilia kwenye ile ndege wanaanza kufyatuliwa risasi, na kwa bahati mbaya Adam anapigwa mshale wa mguu, japo amefanikiwa kuingia ndani ya chombo, ila anakuja kugundua ya kwamba mshale ule ulikuwa umewekwa sumu, na wanajeshi wanazunguka ndege ile tayari kwa ajili ya kuivamia. Lakini ghafla Malkia Sumuru anafika na kuamuru wasimame. Wanajeshi wale wanajaribu kupinga wakisema kwamba wao wanamtii yule kuhani, lakini Sumuru anawakumbusha kwamba yeye ndiyo malkia na amri yake ni ya mwisho. Baada ya wanajeshi kuondoka, anaingia ndani ya chombo na anatoa mshale kwenye mguu wa Adam na kumpa dawa ya kupunguza sumu. Kisha Adam anapoteza fahamu. Baadaye Adam anaamka akiwa ndani ya makazi ya Sumuru na Jack pia alikuwa ameletwa hapo, na wote walikuwa wameshaanza kupona vizuri, kwani walitibiwa na wenyeji. Wakiwa hapo hivyo wanaanza kudiskasi, na ghafla kama mazungumzo yao wanakuja kugundua ya kwamba hawakumuona mwanaume yeyote tokea wamefika kwenye sayari hiyo. Lakini pia watu wa sayari hiyo na wenyewe wanazungumza Kiingereza, wakati wao waliambiwa lugha ambayo ilikuwa inazungumzwa huku ni lugha nyingine kabisa. Na Willy akaingia chumbani hapo kisirisiri bila wao kumuona. Mara ghafla tetemeko lingine linatokea likiwaangusha chini, na linapoisha Willy anasema hilo ni kutokana na nyoka mtakatifu ambaye yuko chini ya ardhi. Huyu ndio yule nyoka ambaye tulimuona mwanzoni mkubwa alikuwa anapewa sadaka. Kabla hawajaendelea na chochote, Dove ambaye ni mlinzi wa Malkia Sumuru anaingia na kutangaza ya kwamba Malkia anataka kumuona Adam. Adam anapelekwa na anakuta hali ya ajabu, kwani malkia yule alikuwa akioga uchi wa mnyama, na baada ya kumaliza Malkia Sumuru anachukua bunduki ya Adam na kuijaribu kwa kupiga dari. Mlipuko unatokea na anamfurahia sana Adam. Anaamua kuondoa walinzi wake ili wazungumze yeye pamoja na Adam. Kumbuka muda wote huo amevaa tu vinguo vya mtego mtego huyu mama. Adam anamuuliza kuhusu historia ya hii sayari na malkia huyo anasema ilianza miaka 914 iliyopita na ilianzishwa na watu Kutoka duniani walikuja kuishi huku na wakaona panafaa kuishi, basi ndio wakawa wameanzisha dunia hii ya Antares. Adamu anatoa hologramu yake ya kupima mambo ya volkano na anamwambia ya kwamba hili tetemeko linalotokea mara kwa mara linasababishwa na volkano ambayo inatembea chini ya ardhi, na sio kwamba ni huyo nyoka ambaye ndio yuko chini mnayempa sadaka za watu mkiamini kwamba ataacha kufanya sayari yenu pate matetemeko. Malkia yule anaogopa sana chombo kile kilichotolewa na anahisi ya kwamba utakuwa ni uchawi, na Adamu anaamua kumuuliza wako wapi wanaume, maana hatujaona wanaume kabisa. Malkia Sumuru anamwambia ya kwamba wanaume wanaleta giza pamoja na laana, kisha anampeleka mpaka kwenye migodi, na hapo Adamu anapata mshtuko mkubwa, kwani wanaume wote wamegeuzwa kuwa watumwa, kutumika kwa nguvu zao na wanawake wakiwa wanawatawala kwa kutumia akili zao. Adamu anamkasirikia sana Malkia Sumuru, lakini anabaki mtulivu akisema ya kwamba zamani wanaume walileta maangamizi, hata hivyo bado tunawatumia wanaume katika kutuzalishia watoto. Kisha anamkisi Adamu mbele ya macho ya yule mganga ambaye ndo kuhani. Adamu anasema hii si amani bali ni utumwa, na ghafla Sumuru anaanza kumpiga. Wanapigana hadi Adamu anamkamata, lakini Dovu anakuja nyuma na kumwokoa Malkia. Adamu na Jeki wanaamriwa wafungwe, lakini nyuma ya pazia mganga kuhani anakuwa na mpango wake. Anaamuru wale wanajeshi wake wa kike ambao wanabadilika kuwa nyoka waende wakawashambulie walinzi wa Malkia na kumteka Adam pamoja na Jake. Basi bana, mpango wao unatimia, na wakiwa njiani Jake, Adam pamoja na walinzi wa Malkia Sumuru wanavamiwa na walinzi wale wanauawa, kisha Adam na Jake wanachukuliwa na kupelekwa mpaka kwa mganga kuhani. Willy anakuja na anamkuta dada yake akiwa katika hali mbaya. Nenda kafikishe taarifa hizi kwa Malkia kwamba tumevamiwa na walinzi wa kuhani. Adamu anapelekwa mpaka kwa kuhani ambaye anaamua kumshawishi washirikiane ili kumpindua Malkia Sumuru, akiamini ya kwamba Mungu wa nyoka aliadhibu wanaume zamani kwa sababu walikuwa wanapenda sayansi badala ya mambo ya kimungu na uchawi, na anajaribu kumshawishi Adam kimapenzi, lakini Adamu anakataa. Adamu akiwa pale anaona skrini ya zamani na anajaribu kuikonekti pamoja na saa yake, lakini skrini hiyo inaonekana ni ya muda mrefu sana, kwani haikuwa na teknolojia ambayo sasa hivi hiyo saa inatumia, teknolojia kama Wi-Fi pamoja na Bluetooth. Hizo ni zile skrini za zamani kabisa. Adamu anaamua kuisogelea skrini hile, lakini kabla hajaifikia anatokea nyoka mmoja na Adamu anamkamata kisha anamuua pale pale. Yule kuhani anakasirika sana na anamwambia ya kwamba umemuua mwanangu, lakini Adamu alikuwa yuko busy akijitahidi kukonekti saa yake pamoja na ile skrini ya zamani aliyoiona pale ndani, kwani inaweza ikamsaidia kufikisha taarifa mpaka duniani na kutoa mrejesho kuhusiana na mambo aliyoyakuta kwenye hiyo sayari. Ghafla walinzi wanaingia, lakini baada ya kuvua elementi zao, kumbe hawakuwa walinzi bali alikuwa ni Malkia Sumuru na Jake. Sumuru anampiga yule kuhani kumzimisha kwa kuvunja sheria ya kuua wanawake, na wanaamua kukimbia pamoja pita kwenye njia za mapango hizo, na Malkia Sumuru anawaambia tunaelekea sehemu moja inayoitwa Banzo. Na wakati wakiwa njiani, Jake anaeleza ukweli wa kwamba maangamizi yaliyotokea zamani huenda yalikuwa yametokana na mionzi, lakini sio kwamba eti ni laana ya Mungu. Hakuna kitu kama hicho. Wakiwa kwenye hizo njia za matanel, wanagundua kwamba kulikuwa kuna gereza la wanaume na wamefungwa chini kama wanyama. Adam na Jake wanataka kuwaachilia, lakini Malkia Sumuru anakataa, na hapo hapo wanajeshi wa yule kuhani nao wanafika na vita vinaanza. Wakiwa wanarushiana risasi, Jake anaenda kufungua milango ya wale wafungwa, lakini wanaogopa kutoka wala kukimbia. Adamu anaamua kutumia mabomu aliyotoka nayo duniani na analipua njia ya pango lile na wanajeshi wote wanakufa kwa pamoja. Baada ya mapigano, Adamu anawaambia wanaume watoke kwenye keji, lakini wanaogopa, na Malkia Sumuru mwenyewe anaamua kuwaambia wale wafungwa watoke, ndipo hatimaye wanapata uhuru wao. Kundi lote linaelekea juu na kuanza kukimbilia sehemu moja inayoitwa Banzon, lakini ghafla wanajeshi wengine tena wa kuhani wanakuja na kuanza kuwakimbiza. Wakiwa wanakimbia, Adamu anamuuliza Malkia Sumuru kwa nini aliamua kuwaachia wale wanaume, na anamjibu ya kwamba mimi kama malkia huwa nashuhudia kila mtoto akiwa anazaliwa na naumia sana kuona watoto wa kiume wanapoteza uhuru wao dakika chache tu baada ya kuzaliwa. Hivyo mimi kufanya hivi leo nimejisikia furaha na amani sana. Adamu anamwambia kwamba umefanya kitu cha maana sana na Mungu atakulipa kwa hilo. Wanapofika kwenye ile eneo la Banzon, wanagundua ukweli mchungu baada ya kukutana na mifupa ya watu wa zamani ambayo inaonyesha kwamba watu hawa waliuawa na mionzi na wala haikuwa laana ya Mungu. Na wakati huo huo jeshi la yule kuhani linawafikia na vita vinaanza tena. Kumbuka hawa wadada wa huyu kuhani wana uwezo kujibadilisha na kuwa nyoka. Ndani ya yale mapigano, Adamu analazimika kusema ukweli mchungu na anamwambia ya Malkia Sumuru ya kwamba duniani hakuna matumaini na dunia inaenda kufa, kwani virusi vilivyoshambulia dunia vimeharibu uwezo wa binadamu kuzaa, na hii inamaanisha ya kwamba hii sayari yenu ya Antares ndio tumaini la mwisho kabisa la binadamu. Wanaingia kwenye jengo la zamani na kufika mpaka kwenye ndege moja ya zamani ya Kusafiria nje ya dunia, na Jake anaianzisha ili kujua kama chombo hicho kinafanya kazi au la. Lakini pia anagundua kitu kingine cha kwamba majaribio yaliokuwa yanafanywa kipindi cha nyuma, hayo ndiyo yaliyosababisha mlipuko wa mionzi uliosababisha watu wakafa kipindi cha nyuma, na majaribio haya yalikuwa ni ya hizi ndege za kusafiri kwenda nje ya dunia, au tunaweza tukasema spaceship. Na Malkia Sumuru anavunjika moyo baada ya kugundua kuwa historia yote aliyolelewa nayo ni uongo mtupu. Ghafla kuhani amekuja tena, anavamia na kuanzisha mashambulizi makali upya. Malkia Sumuru anaona huyu ngoja ni mkabili mwenyewe, wanaanza kupigana na anamzidi nguvu, kisha anamtupia kwenye umeme na kumwangamiza. Lakini wakiwa wanaondoka na kumpakiza kila mtu kwenye ile ndege ili kuokoa dunia hii, ghafla yule kuhani anaamka tena. Huyu anaonekana ana roho tisa kama paka huyu. Adamu anampiga risasi yule kuhani na anapoteza maisha pale pale. Anaona nyinyi mnanipotezea muda nyinyi. Lakini wakiwa wanataka kuondoka, ghafla nyoka mkubwa anatokea na kuanza kushambulia ile ndege. Lakini Adam na Jake wanatumia thrusters ambazo zinasababisha ndege ile kutoa moto mkali na kumchoma ule nyoka. Kisha wao wanatoroka na kuiacha hiyo sayari ya Antares ambayo ina nguvu za giza na uchawi wa kutosha. Mwisho kabisa tunaona kwamba kuna moment ya utulivu na mtoto ambaye ni Will anarudishiwa mbwa wake, ishara ya kwamba licha ya yote bado kuna tumaini jipya la maisha. Na funzo tunalolipata kwenye hii movie ni kwamba uongo ukikaa muda mrefu unaweza kuonekana kama ukweli, lakini ukweli ukijitokeza unabadilisha kila kitu. Watu wa Antares waliishi kwa hofu na imani potofu, wakigawanyika wanaume na wanawake. Kumbe chanzo cha matatizo yao kilikuwa ni sayansi walioielewa vibaya. Pia tunaona kuwa hofu inaweza kuwafanya watu waangamize wengine bila sababu, lakini ujasiri na kuuliza maswali, tafuta ukweli, ndio vinaleta ukombozi. Mwisho kabisa, movie inatukumbusha kuwa hata kama dunia ikifika mwisho, ushirikiano, huruma, amani na upendo vinaweza kubadilisha na kuanzisha mwanzo mpya. Kama umefika paka hapa, usisahau kulike na kusubscribe, kisha tumie mwenzako ambaye unatamani aone movie hii.